Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tujifunze ya watu wengi ambao wana bidii ya kumtafuta Mungu, lakini wanahitaji kutumiwa na nguvu za Mungu sana. Yaani nikimaanisha shauku. Mtu ana shauku ya kutumiwa na nguvu za Mungu, anatamani aweze kufikia kiwango fulani ili moyo wake ulizike. Kila mtu aliyopo ana wito wake. Hakuna mtu ambaye hana wito. Kuna mwingine ni mwinjilisti. Ukiangalia katika huduma tano, zile huduma tano, kuna baadhi ya watu wengine wana huduma zaidi ya 2 mpaka 3. Sasa ili kwanza uweze kuishi kwenye kusudi la maisha yako ambalo Mungu amelikusudia, inatakiwa ujue wito wako. Ukiishi sawasawa na wito wako ulivyoitiwa, ina uwezekano mkubwa wa mtu kwenda mahali ulipokusudiwa. Watu wengi wanaishi nje na makusudi ambayo wameandikiwa. Kusudi lingine, kuna mwingine huwezi kupata makusudi aidha kwa kutumia ndoto, ila utapata uvuvio wa kutamani kufanya baadhi ya kitu ambacho Mungu anakikusudia. Unatamani kuwa mwimbaji, ukiimba ndio unaridhika. Hata hujawahi kuona maono, lakini ukiimba unasikia amani. Huo ni wito wako. Kitu chochote ambacho ni wito wako, utasikia amani kutokea ndani. Kila mtu aliyopo ana wito. Usidanganyike kwamba hakuna mtu ambaye hana wito. Ila je, unaishi katika wito ulio sahihi au hapana? Mungu akubariki. Naomba ujitazame unaishi katika wito gani, na Mungu awe pamoja na wewe. Amen.